Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimepapu huko mitandaoni, ambapo leo bwana kuna video ambayo imesambaa huko mitandaoni inamuonyesha bibie Zuchu akiwa amejirekoda akiwa anaimba moja kati ya ngoma ambazo zilishawahi kufanya vizuri sana hapo zamani, na ngoma hii ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Sasa watu bwana wameona hii video na hii video imesambaa sana huko katika page tofauti tofauti Instagram, ikimuonyesha Zuchu akiwa anaimba, ambapo watu wamehusisha kwamba hii bwana ni kama vile wimbo ambao alikuwa kama vile anaudedicate kwa moja kati ya watu ambao inasemekana kwamba sasa hivi Zuchu bwana yuko nao katika mahusiano ya kimapenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa maoni yamekuwa ni mengi ya wadau kutoka sehemu tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation, ambapo watu wanadai kwamba Zuchu anaonekana kama vile amezama kweli kweli kwenye mapenzi na Diamond, na hii yote hii bwana, hizi fukuto au hizi tetesi zimeanza kusambaa tokea mnamo mwaka jana, mwaka 2021, baada ya kuonekana Zuchu akiwa yuko na Diamond wakiwa wanatoka pale Hyatt Regency Hotel katika dinner date, yani walienda kwenye date wakiwa pamoja pale Hyatt Regency, na kitu ambacho kilichoonekana ni kwamba ukiachana tu na kwamba video zikionyesha wakiwa pale, lakini pia kuna video ambazo zilisambaa sana mwishoni mwa mwaka huo 2021 zikimuonyesha Diamond akiwa anarudi nyumbani na bibie Zuchu. Lakini habari zimekuwa ni nyingi lakini it is what it is. Inasemekana kwamba Diamond bwana date na Zuchu, bali ana date na bidada kutoka Rwanda, na ndiye huyo bidada hiyo issue alishaizungumza kwamba ana mpenzi wake yuko huko nje, alishamtumia viatu wakati anashuti video ya unachezaje behind the scene, tuliona viatu hivyo na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wakawa wameshaanza ku connect dot kudai kwamba Zuchu bwana anatumika tu kwa ajili ya kiki, kwa ajili ya kuachia album ya Diamond Platnumz. Lakini huku pia tena upande wa pili inasemekana kwamba Diamond yuko na mahusiano na huyo bidada kutoka Rwanda anayefahamika kwa jina la Shady Boo na vitu vingine kama hivyo. Sasa Zuchu bwana leo amerekodi video akiwa anaimba wimbo ukionyesha kama vile yuko katika mapenzi na bebi wake na vitu vingine kama hivyo, ambapo watu wamehusisha kwamba ile nyimbo inawezekana kwamba ikawa inamuhusu Diamond Platnumz moja kwa moja. Hebu sikiliza kwanza hapa Zuchu the way alivyokuwa anaimba ngoma hiyo, and then tuangalie maoni ya wadau kuhusiana na hiyo situation.
Kiss, kiss, nitakukiss usihofu, nimekumiss, wala sitofuata za uhadis, na hatutoharibu zetu promise. Oh, oh. Umenimiss, basi sogea karibu unipe, ili tusiharibu zetu promise. Oh, nitakukiss kiss, nitakukiss usihofu, nimekumiss, wala sitofuata za uhadis. Nitakukiss kiss.
Yeah, so hiyo ndo ngoma ambayo ilikuwa inaimbwa na bibi Zuchu akiwa yuko katika gari yake, kitu ambacho watu wameona kama vile kuna issue inaendelea bado kati yake na Diamond Platnumz, ambapo tumeona yeye mwenyewe pia akiwa na post picha na tumeona Romy Jons mwenyewe alikuwa anamuita Zuchu bibi harusi, na pia vile vile alisha kuposti pia Romy Jons kwamba haamini kwamba mdogo wake kweli anaoa. Rayvanny naye pia aliposti akasema kwamba Zuchu ni shemeji yake na vitu vingine kama hivyo, na hata Baba Levo pia amesha confirm swala hilo. Sasa hapa kuna mtu ameposti hiyo, Nick ameposti akasema kwamba mtu keshaanza kuwa kwenye dimbwi la mapenzi huku, ambapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Kuna mtu hapa anaitwa Muhunza Art amekuja ameweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation hapo ambayo imemuonyesha Zuchu akiwa anaimba wimbo huo wa mapenzi, ambapo watu wamehisi kama vile ulikuwa ni message inatumwa kwa Diamond Platnumz. Kuna huyu jamaa amekuja ameandika kwamba bwana yana muda kwani, ameuliza hivyo, yani hayo mapenzi yana muda kwani. Huyu hapa anaitwa Angel P 182 amesema bwana viatu vya Zuchu, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Scholar Mo amesema kwamba bwana anaimba style, anaimba sikatai, ila sura ni ngumu. Huyu amekuja ameandika hivyo kwamba Zuchu anaimba lakini sura ngumu. Kuna mtu anaitwa Mo Kind 123 ameandika kwamba bwana ila mimi ni mrembo zaidi ya Zuchu bwana, tuacheni utani ka ni vile tu sijui kuimba, ameandika hivyo. So hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na video ambayo imemuonyesha Zuchu akiwa anaimba wimbo huo wa Nitakukisi na vitu vingine kama hivyo, na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Wengine wamekuja kusema kwamba Zuchu yupo katika mapenzi. Kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba haya mambo hayanaga muda kutokana na ile tendency ya Diamond Platnumz ambayo imeshazoeleka kwamba huaga hawezi sana kudumu na msichana mmoja kwa muda mrefu. Sasa Zuchu na yeye pia wanadai kwamba muda wake, the clock is ticking, kwamba katika mapenzi yake na Diamond hayana muda mrefu, wataachana na vitu vingine kama hivyo. Wengine wamekuja wamekandia muonekano wa Zuchu na vitu vingine kibao. So comment zimekuwa ni nyingi sana na kila mtu amezungumza ya kwake. Bwana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe unahisi kwamba Zuchu alikuwa tu ameimba, hakuna ukweli wowote, kwamba inahusiana na Diamond, kwamba eti yuko katika mapenzi mazito na vitu vingine kama hivyo, au wewe unazungumziaje swala hilo? Na pia vile vile watu sasa hivi wako dilema, watu wamekuwa wapo dilema, watu ambao wanafuatilia sana mahusiano ya Diamond Platnumz wamebaki kuwa dilema kwa sababu kuna hii issue ambayo tunaona kwamba huku inasemekana kwamba Diamond ana mpenzi kutoka Rwanda, na kuna habari ambazo zilisambaa mitandaoni ambapo bidada huyo bidada ambaye anafahamika kwa jina la Shedibu ambaye ni Mnyarwanda alishawapa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwapa nafasi mashabiki zake wamuulize maswali, ambapo ye mwenyewe akadai kwamba kuna swali aliulizwa kwamba je, yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, ambapo bidada huyu bwana alikiri na kudai kwamba ni kweli yuko katika mahusiano na Diamond na sasa hivi ni takriban inakaribia almost miaka mitatu. Bwana, inakaribia miaka mitatu. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa huku tena kuna habari nyingine tena zimesambaa kwamba Zuchu bwana yuko katika mapenzi mazito na Diamond. Sasa mambo yamekuwa chembwele, mambo yamekuwa ni mixed, watu wamekuwa wako dilema, hawaelewi hasa ni nini kinaendelea, kwamba kweli Diamond yuko na Zuchu au ni kiki tu kwa ajili ya kuachia album, kwa sababu Diamond ameshazungumza kwamba mwaka huu hapa 2022 ana mpango wa kuachia albamu yake ambayo ilikuwa inatarajiwa kutoka mnamo mwaka jana 2021, lakini kutokana na baadhi ya vitu kuingiliana ikashindikana swala hilo, na zoezi hilo bwana limehamishiwa mwaka huu hapa 2022. So all in all ni kwamba tutafuatilia kiundani, tutajua kwamba Diamond ana date na nani, ni binti wa Kinyarwanda au ni Zuchu kama vile habari zilivyoanza kusambaa mnamo mwaka jana mwishoni 2021. Tutafuatilia hilo swala na tutazidi kuwapeni update, lakini kwa hiki kitu ambacho kimetokea na Zuchu kuimba mangoma kama hivi ya mapenzi, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu.
Kiss, kiss, nitakukiss usihofu, nimekumiss, wala sitofuata za hadis na hatutoharibu zetu promise. Oh, oh. Umenimiss, basi sogea karibu unipe, ili tusiharibu zetu promise. Oh.